Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi taqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata mafundisho ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile, ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni tena na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufikie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ni wenye afya njema na hali ya kuwa ni wenye utimamu wa mwili uliokuwa umekamilika. Ndugu zangu, wakati kama huu tupo wengi ambao tunatafuta dharura, tunatafuta sababu mbalimbali, tunatafuta mambo mbalimbali ili tupate sababu tusifunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili tunaona ni tabu, tunaona ni shida, tunaona ni mambo ambayo ni magumu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuombeni na kuiomba nafsi yangu tushikamane na kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu, tushikamane na kuyapenda maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake walipitia mambo mengi, walipitia shida nyingi, walipitia tabu nyingi, lakini katika tabu hizi hazikuwafanya wao wakarudi nyuma, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tabu hizi hawakumwasi Mwenyezi Mungu, waliendelea kushikamana na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa pamoja bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nitaifikisha hadithi ambayo kisa chake au anwani yake nasema babu malaki ya nabii wa ashabuhu minal mushrikina bi Makkah. Babu malakia annabiyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu minal mushrikina bi Makkah. Mlango ambao unazungumzia yale ambayo amekutana nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, na mushirikina, kutoka kwa washirikina bi Maka, washirikina wa Maka. Mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekutana nayo yeye na masahaba zake wakiwepo katika mji wa Maka, lakini hawakurudi nyuma wala hawakukata tamaa katika kulitangaza neno la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hadithi 3852, Sahih Bukhari katika juzuu ya 5. Nenda kitafute kitabu hiki, kaisome hadithi, utaiona jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake walikuwa wakishikamana. Hadathana Humaydi, hadathana Sufyan, hadathana Bayan wa Ismail qala.
Sami'na Qaisan yaqul, sami'tu Khabbaban yaqul. Huyu Kaisu anasema kwamba alimsikia siku moja huyu Khabbab akisema, ataitu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba nilimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassadu burdatahu, na yeye hali ya kuwa amejifanya ile shuka yake kuwa ndio mto. Alichukua ile burda yake, ile shuka yake kuifanya ndio nini, kuwa ndio mto. Kwamba tunaambiwa huyo Khabbaba ni wale asabiqina lal awwalin, ni wa mwanzo kabisa wale ambao walitangulia kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wale watu waliozungumzwa katika watu saba sita pale kuendelea, miongoni mwao naye pia aliandikiwa kwamba katika tarehe naye alikuwepo. Wakati bwana mkubwa anatoka kwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya ile burda yake, shuka yake kuwa ni mto. Wa huwa fi dhilli al-Kaaba, na yeye hali ya kuwa amepumzika katika kivuli cha Al-Kaaba. Kama tunavyojua jua likienda hivyo kivuli kinaumia upande huu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba wakati wa Al-Kaaba haijajengwa wala alikuwa haina ukuta, haina lolote, ipo tu kama ilivyokuwa. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepumzika katika ile Al-Kaaba. Walaqad lakina min al-mushrikin shida. Huyu Khabbab anasema hakika tumekutana na shida kubwa, tabu kubwa, maudhi makubwa kutoka kwa washirikina. Yaani ndugu zangu, yaani maudhi jinsi yalivyozidi, yalivyokuwa zile kero zinawapata na tabu zinazowapata. Huyu bwana Khabbab akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema fakultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala tad'u Allah, kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu hizi shida zikatuondoka? Kwa nini usituombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee shida hizi? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa maneno haya, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala. Baada ya kuambiwa maneno hayo, faqa'ada wa huwa muhmarun wajhuhu, akakaa hali ya kuwa uso wake ukawa ni mwekundu, uso wake ukabadilika kuwa mwekundu kwa maneno hayo. Kwa nini usituombee hizi shida zituondoke? Hebu tuchukue ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe, una shida yoyote ile katika dini, una shida ya dunia, aje mtu akwambie hebu tuombe Mwenyezi Mungu hizi shida zikuondoke, hali ya kuwa imani yako ni pungufu, huna makamilifu ya Allah, huna makamilifu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale mtu anatoka anaenda katika njia ambazo sizo, anafanya katika mambo ambayo sio, kwa kutokana na upungufu wa imani na kutokana kuto kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kuyafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika dini hii tunatakiwa tushikamane, tuipende dini, tukubaliane na hali yoyote inapokwamba imetufika, tujue hali hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mukadima umeeleza mambo mengi, yaani kulikuwa hakuna haja ya kuelezea katika hii khutba, lakini kwa sababu ni sheria na ndio kawaida inavyotakiwa, inabidi tukumbushane katika swala hili. Ndugu zangu Waislamu, baada ya bwana Khabbab kumweleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno hayo, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumjibu kwamba laqad kana min qablikum, hakika walikuwa kabla yenu nyie, hakika walipatikana watu kabla yenu nyie na hizi shida kushinda hizi za kwenu, yaani kabla ya enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa la yumshatu bimishati lhadidi, la yumshatu bimishati lhadidi, wakichanwa Na chanuo la chuma, ma sehemu ambazo duna idhamihi, iliyo chini ya mfupa wake, min lahmihi, katika nyama yake, au asabi, au katika mishipa yake. Watu hawa walikuwa wakipewa adhabu kama hii, wakipewa mateso kama haya kwa ajili tu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili tu ya kuyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa walikuwa katika hali kama hiyo, lakini ma yasrifuhu dhalika an dinihi, hawatoki watu hao kuachana na dini yao, hawatoki watu hao kuachana na Uislamu wao. Wewe vipi kitabu kidogo hii unasema Mwenyezi Mungu tuombee ili shida zituondoke? Ndugu zangu Waislamu, leo tuangalie wengi miongoni mwetu, mtu akikosa riziki kidogo tu ya kula, kwa nini hujaenda msikitini? Ah bwana, leo hali ni ngumu, hata shilingi 10 ya kula sina, ndio maana sijaenda msikitini. Angalia huyu mwenzako tabu alizozipitia kwa ajili ya kushikamana na Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa na mchana chuma lile chanuo la chuma katika sehemu zake za nyama ambazo zinashikamana na mifupa au na mishipa, anachana kwa ajili asimtaje Mwenyezi Mungu wala asiwe na imani ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu huyu haachani na dini, haachani na dini, haachani na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado ameshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujipimeni mimi na wewe, imani zetu ziko wapi? Tujipime mimi na wewe, Mwenyezi Mungu katika maisha yetu tumemweka sehemu gani? Ikiwa wenzetu wamepita tabu kama hizi, wamepita shida kama hizi, lakini alikuwa hawachani na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tunaambiwa wayudhau lmisharu ala mafriqi, anapata maumivu Ramadhani mpaka Ramadhani, kwamba daktari, bwana, hebu niandikie mimi isheti hili huu mwezi wa Ramadhani nisifunge, kwamba hata ukimuuliza bwana, angalia mimi na vidonda vya tumbo, angalia na tatizo kadha wa kadha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah atuepushe na hali kama hiyo. Ndugu zangu, muombeni Mwenyezi Mungu azizidishe imani zetu na azipandishe imani zetu. Angalieni hawa mabwana jinsi walivyokuwa, wako tayari wanachanwa vichwa vyao, wanapasuliwa vichwa vyao kwa ajili waliache neno la Mwenyezi Mungu, lakini watu hawa hawaachani, ma yasrifuhu dhalika an dinihi, na wala hawaachani hao kuachana na dini, wanashikamana na dini kama walivyotaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule bwana akasema, wala yutimama Allah hadha al-amra, Mwenyezi Mungu atakuja kulitimiza jambo hili. Hizi shida zote tunazozipata Mwenyezi Mungu atakuja kuzitimiza baadaye. Atajalia dini itakuwa ni yenye kupendeza, dini itakuwa ni yenye amani, dini itakuwa ni yenye nguvu, dini itakuwa ni yenye msimamo, dini itakuwa ni yenye malipo makubwa kwa wale ambao wako tayari kushikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu, wako tayari kushikamana na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hiyo imani ndiyo inayotakiwa tuyatumie maisha yetu vizuri kwa ajili ya Allah. Mukadima umesema vijana tutumieni ujana uzuri kwa ajili ya Allah, sababu hapa kwenye ujana kwenye changamoto, na ukiweza kufanikiwa kuisimamia dini yako kwenye ujana, basi utaokoka katika mambo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, angalieni wenzetu kabla walipokuwa wakipata shida, lakini alikuwa hawachani na dini. Lakini ndugu zangu, sisi kitu kidogo tunapata mtihani, tuko tayari kuachana na dini. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu na tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bwana Khabbab, hata yasira rakiba min Sanani, mpaka akawa anaenda huyu mpandaji wa mnyama min Sanani, katika hii sehemu inaitwa Sanani. Sanani huu ni mkoa, sikosei, katika nchi miongoni mwa nchi za Kiarabu. Sanaani ni mkoa, ila Hadhramaut, mpaka katika hii sehemu inaitwa Hadhramaut, pia huu ni mkoa. Lakini anasema kwamba ma yakhafu, kwamba sitoogopa chochote kile ila Allah, ila nani? Mwenyezi Mungu. Nitaenda mkoa mpaka mkoa, maana yake labda nitoke hapa Ala ghanamihi, labda kaogopa na mbwa mwitu kutokana nini na wanyama wake wale waliokuwa nao, labda anaweza kaja wakawashambulia. Angalia ndugu zangu Waislamu, watu walivyokuwa na imani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu walivyokuwa na imani kwa ajili ya dini yao, kwamba wanasema hawana chochote kinachokiogopa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu yangu Muislamu, nikuulize nafsi yako, nijiulize nafsi yako, unapoasi unanidanganya mimi, unasema una vidonda vya tumbo ufungi, lakini kumbuka Mungu ndo anayekuona. Mimi sikuona ulinidanganya, lakini Mungu anakuona. Kwa hiyo umeogopa binadamu mwenzako au umeogopa Mungu? Jibu nalo wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, huwa akili siku zote yenye akili huwa inatumika vizuri. Kwa hiyo usitegemee ule ubongo unaodanganya kiumbe mwenzako ukajiona umefaulu, isipokuwa unajipeleka katika sehemu ambayo sio wewe. Ogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayekuona. Chochote unachokifanya jua Allah anakuona. Mimi ukiniambia una vidonda nitaamini kibinadamu, lakini Mungu anajua kwamba vidonda unavyo ama hauna. Kwa hiyo jibu ni lipi? Umenidanganya mimi, umemdanganya Mungu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuacheni dharau katika dini, tuacheni kiburi katika dini, tuacheni dharau katika dini, tuacheni kiburi katika dini, na tuacheni kujiona katika dini. Ndugu zangu, hii ina hasara kubwa katika kujiona katika dini. Mambo ya kujiona katika dini, kuna watu waliangamizwa kwa wao kujiona ni bora kuliko Mwenyezi Mungu. Wao walijiona ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nikiendelea hii hadithi 3853, hadathana Suleiman bin Harith hadathana Shu'ba an Abi Ishaq an al-Aswad an Abdullah radhiyallahu anhu qala, asema kwamba qaraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam an-najma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma sura an-Najm, fasajada wa ma baqiya ahadu, akasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakubakia yoyote katika wale waliokuwa nao. Inaambiwa mpaka wale ambao kwamba si Waislamu walipomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasujudu, na wao pia wakasujudu kwa ile hofu. Unaona Mtume kwa nini anafanya hivi? Kuna jambo gani kubwa ambalo kwamba limempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume leo akaamua kufanya hivi? Watu wote wakasujudu ila rajulun, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye kwamba ni mwenye kiburi na dini yake, ni mwenye kiburi ambaye kwamba anadharau dini. Basi mtu huyu raaituhu, alionekana mtu huyu akhadha kafahu min khaswa, alichukua katika kiganja chake ile michanga, farafa, akanyanyua kile kiganja chake, fasajada, akawa anasujudia alaihi ile michanga. Kwa hiyo hakutaka kusujudu kama alivyosujudu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akainama chini, sababu Mtume sikasujudu chini na michanga ingechukulia wapi? Kwa hiyo akili yake ni ilivyo Mtume akaona naye achukue michanga akisujudia, ni sasa alikuwa amefanyaje? Amesujudu kwa kiburi alichokuwa nacho na jeuri alizokuwa nazo. Wakala akasema hadha yakfini, kwamba hili linafanyaje? Linanitosha basi, nishachukua mchanga nimesujudia, tatizo ni nini? Ndugu zangu, angalieni, falaqad raaituhu, basi na kwa hakika tumemwona mtu huyo bado, baada ya hapo kutila kafirun, aliuliwa hali ya kuwa ni kafiri kwa kule kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuacha kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni kwa mara nyingine, pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuacheni kiburi katika dini, tuacheni kujiona katika dini, tuacheni dharau katika dini, tusimamieni dini kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na tusimamieni dini kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaweza kufaulu hapa duniani na mpaka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kutokana na muda ya kuongea ambayo yaliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama atatupa afya njema, anatupa umri, tutakuja kuendelea nayo katika aljuma zinazokuja. Lakini kikubwa cha kuhusia na kuhusia nafsi yangu, tushikamane katika dini kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Tusiishi katika dini kimazoea, tusiishi katika dini kiujanja ujanja. Na haya maandalizi ya sasa hivi yanayotakiwa mbele yetu, kila mmoja ajiandae kuwa mcha Mungu, ili Ramadhani ikiingia tuwe wacha Mungu, Usiingie katika Ramadhani sasa hivi cha Mungu wao wanamalizia kwa wake za watu, wengine wanamalizia kwa mabinti za watu, wengine wanamalizia kazi kadha na kadha. Wanaona wengine wanawake wanamalizia kwa waume za watu, wanasema kwamba wanavunja jungu. Hayo siyo maandalizi ya kuiandaa Ramadhani. Ikiwa hayo ni maandalizi, basi malipo yake ni kama haya ambayo tunapata bwana mwisho ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma surati An-Najm akasujudu, watu wote wakasujudu, isipokuwa bwana mmoja akajiona kusujudu kwake ni kuchukua mchanga na kunyanyua pale alipokaa akasujudia. Baada yake mtu huyu malipo yake aliyopata ni kufa kafiri, aliuliwa hali ya kuwa hakutamka neno la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ayuha al-ikhwatu muslimun, tawajjahu ila Allah jami'an biqulubikum, qulu jami'an astaghfirullah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza muttaqun. Qala Allahu ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصيصا منهم بالعصر العظيم سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى.